Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, thumma wa ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibuni tena katika kipindi cha Ijue Dini Yako. Leo hii tumeileta maudhui yetu mpya hii inayohusiana na masomo mbalimbali yanayohusu mambo ya tahara, mambo ya swala na mambo mbalimbali ya dini. Lakini katika siku yetu ya leo tutazungumzia somo ambalo linalohusu tahara, maana ya tahara. Tahara ni neno la Kiarabu lenye maana ya usafi wa nje. Neno tahara ni neno la Kiarabu lenye maana la usafi ya nje. Maana ya usafi wa nje lililoambatana, neno hilo la tahara lililoambatana na maana ya usafi wa ndani ya mtu. Ina maana tunalizungumzia neno tahara. Tahara ni nini? Tahara neno hili la Kiarabu, lakini neno hili lenye maana ya usafi wa nje lililoambatana na usafi wa ndani ya mtu, tahara. Lakini vile vile usafi wa nje unaohusiana na usafi wa mwili. Usafi wa nje unaohusiana na usafi wa mwili, mfano kuoga, kupiga mswaki, nguo na vinginevyo, ni usafi wa nini? Wa mwili. Kupaka mafuta, kupaka manukato, vyote hivi vinahusiana na usafi wa nini? Wa mwili, kwa sababu mwili una virutubisho vyake ambavyo maalumu huwa vinahusika katika mwili huo. Mwili ukiwa haujafanywa usafi hauwezi ukawa mwili. Likitoka jasho dakika kadhaa tayari unanuka. Kwa hiyo lazima usafi kitu muhimu sana katika mwili. Lakini pia usafi wa mwili na usafi wa nini? Wa nguo. Usafi wa ndani unaohusiana na utakaso wa nafsi. Haitakiwi mwili tu uwe safi, lakini pia usafi wa ndani unahusiana na usafi wa nini? Wa nafsi. Nafsi yako iwe safi. Lakini faida ya yote haya, utaongozeka na utakuwa safi kwa kufata mwongozo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tumeizungumzia tahara kwa ufupi, lakini insha Allah tutaendelea na maana zaidi ya tahara na umuhimu wa tahara, na ili ufanye mambo yako yawe yamekamilika na yawe yamekubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mfano labda swala, lazima uijue tahara, lazima ujue unajitaharisha vipi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.